Kama uko hapa na hujaokoka
If you are here and you are not born again
na unatamani kumpa Yesu maisha yako leo,
and you wish to give your life to Jesus today,
nasikia niwape watu nafasi ya kuokoka sasa hivi.
I here to give people a chance to give their life now.
Unasema nataka nifanye maamuzi ya lazima leo sasa hivi,
You who say want to do decisions right now, then say, my Father, my Father, I come before you, the gates of this hour.
naomba kimbia hapa mbele. Sema, baba yangu, baba yangu, ninasogea mbele zako, malango ya masaa haya, nimeijua dhambi yangu na imesimama mbele yangu, siwezi kujitetea katika jina la Yesu.
I've known my sin and it stands before me. I cannot defend myself. In the name of Jesus, I am a man who have wronged you and have sinned against you, not by mistake, intentionally, because I acknowledge no one can sin against you just by accident.
Mimi ni mwanadamu niliyekukosea, nikakutenda dhambi, si kwa bahati mbaya, nikiwa najua kabisa, maana najua hakuna anayekutenda dhambi kwa bahati mbaya. Wote tunatenda dhambi tukidhamiria kabisa, na ndio maana utatuhukumu kwa dhambi hizo.
We all commit sin, knowing with your heart, and that's why you will judge us by the sins.
Baba, nasogea mbele zako, sina kujitetea, naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unioshe, naomba unipokee, naomba unitakabali.
Father, I come before you. I have no, I please have mercy on me. I sanctify me. Wash me again. Receive me.
Dhambi zangu ni mbaya, hazifai, hazibebeki.
Accept me. My sins are bad. They're not good. They can't be carried.
Hata marafiki wamenikimbia, hata mume ama mke yamkini amenikimbia, lakini nimekuja kwako, mwana wa Daudi, usiwakimbia watu.
Even the friends, they run away from me. Even my husband, even the wife, peradventure ran away from me. But I've come to you, the Son of David, who don't run away from people.
Nanyenyekea kwenye msalaba, nisamee leo, nitakase leo, nipokee leo, nioshe leo, nihesabie haki kwa damu yako.
I humble myself upon the cross. Have mercy upon me. Cleanse me today. Receive me today. Wash me today. Count me righteous by your blood.
Ninatubu Bwana, naomba rehema, naomba rehema, naomba rehema.
I repent, O Lord. I ask for mercy. I ask for mercy. I ask for mercy.
Tangu leo nimeokoka, na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi na kiongozi wa maisha yangu, na ndani yangu hakuna hatia tena, katika jina la Yesu.
From today, I am born again. And just my Lord, my Savior, my leader of my life. Inside of me, there's no more judgment. In the name of Jesus.
Sema, Bwana Yesu, ninajiweka wakfu leo, siku ya leo, ili nikutane na wewe, na kila nilicho nacho kikutane na wewe.
Bwana Yesu, I dedicate myself today, in order to encounter you and everything I have, encounter you.
Unitakase kwa ile kweli, kwa sababu neno lako ndiyo kweli, kweli yenyewe, katika jina la Yesu.
Sanctify by your truth, because your word is the truth, the truth. In the name of Jesus.
Dakika hii moja moyo wangu kutane na wewe.
This 1 minute, my heart encounter you.
Dakika hizi chache nafsi yangu ikutane na wewe, sawasawa na neno lako.
These few minutes, my spirit encounter you. According to your word, no man who encountered you and remained here, these minutes, few minutes, by encountering you, you shall stop all things generation to generation.
Hakuna mwanadamu aliyekutana na wewe akabaki kawaida. Sema, dakika hizi chache kwa kukutana na wewe utakomesha yaliyotembea vizazi na vizazi, maana nitakutana na wewe, e Bwana.
I shall encounter, meet you.
Kuna kitu Mungu anasema na
There is something God is speaking to me.
dakika hizi chache ulizokuja hapa zinaenda kuwa na impact katika ulimwengu wa roho,
These few minutes which you are here, they are going to have impact in the spiritual realm.
katika kiwango ambacho kuna vitu mmepitia miaka 20,
To the dimension things you pass through 20 years,
lakini Mungu atavikemea ndani ya dakika hizi chache, lakini Mungu atavishughulikia ndani ya dakika hizi chache.
but God will rebuke within a few minutes. But God is what God.
Chochote ambacho umepitia kwa muda mrefu, adui amekukamata, amekufunga kwacho.
Whatever passed through for a long time, the enemy arrested you, has tied you for that.
Nataka nikuhakikishie hizi dakika chache Mungu mwenyewe ameamua kuzitumia kwa ajili ya utukufu wake.
I want to assure you, these few minutes, God himself said to use for his glory.
Jesus, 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 Jesus.
Yes, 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 yes.
Wanaanguka, leta hapa.
Those, yes, is today, is now, for his glory.
Jesus. Ni leo, ni sasa, kwa utukufu wa Mungu. Nguvu za giza, mapepo, majini, mizimu, miungu, roho za kiagent zilizoshambulia maisha yako, Bwana anazihukumu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Power darkness, demons, the genies, ancestral spirits, God, a spiritual agent, attack your life. God judge them by authority in the name of Jesus.
Holy Ghost, come out.
Roho Mtakatifu, toka sasa.
Achia tumbo la uzazi, achia tumbo la uzazi.
Let go of the womb. Let go of the Lord.
Mungu anafuta mipaka, mipaka iliyochorwa kwenye hiyo familia yenu, inayowazuia msijenge, inayowazuia msiolewe.
God deletes the boundary. Boundary drawn down in your family. We stop not to build. Stop boundary.
Nafuta huo mpaka, futa, futa, futa.
I delete the line. I delete. Delete. Delete.
Holy Ghost, move, move, touch.
Roho Mtakatifu. Tembea. Tembea. Gusa.
Waliologa maisha wakanena mabaya juu ya maisha yako, juu ya huduma yako, wamekufanya mateka, wamekuzuia usiombe.
Those who beat your life, they spoke bad things against your life, against your ministry. They made you a captive. They stopped not to pray.
Unajitahidi kuomba lakini inakataa.
You try to pray, but it's not to pray.
Ninakufungua kwenye anga la maombi, ninakufungua kwenye anga la maombi.
I Deliver you in the end of the earth. I deliver you heaven of prayers.
Wherever you are now, now.
Popote ulipo sasa, sasa.
Kwa dakika chache hizi, historia iliyopita kwa baba zako ninaiamuru ifutike.
A few minutes. The past history of your father, I command toka nje.
Ouch! Waliofunga ufahamu kwenye ulevi, wakakutumia roho ya ukahaba, roho ya zinaa inayoharibu ndoa yako, iliyokamata mume wako, iliyokamata uzao wako, wamekuweka nuksi kwenye uso ili ukataliwe.
First tied your understanding in drinking. They send the spirit of fornication, prostitution, which destroy your marriage, that cut your husband, and that's your children. They made you a mark in your face, so you be rejected.
Unaona imekaa kwenye uso, hicho kinyago waliokuweka na kitoa kwenye uso.
It's in your page. The mask in you, I take it.
Move.
Bear your finances.
Inaachia fedha zako, hizo fedha za kigeni, hizo appointment unazotakiwa kuwa nazo, hiyo roho inayokupinga Bwana anaikemea, Bwana anaikemea, Bwana anaikemea.
Release your money. Not your money. All appointments are somewhere. The spirit of you. God rebuke now. God rebuke now. God rebuke now.
Mwachie huyo, achia uchumi wake.
Let's go. Let's go economy.
Umemfunga uchumi wake, umeharibu biashara zake, umeharibu kazi zake, kwa jina la Yesu.
You tied his economy. Destroy the business. You destroy the work. In the name of Jesus.